Tadhkiratan liulil qulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun, amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa min al-layl fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Enyi wapenzi watazamaji, ama dini yetu ya Kiislamu ni dini ya kweli. Inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Al-Islamu yaamuruna an yakuna sababan lilmahabbati wal alifi, wa kulla sharai lislam fiha khairun wa salahu lilinsan. Uislamu unaleta chanzo cha mapenzi na utukufu, lakini pia kila sheria yake moja ni nzuri sana, ni bora sana, ina faida sana, lakini pia ina maslahi kwa mwanadamu. Ndani ya Uislamu kuna amr na nahi, kuna awamirillah, kuna makatazo yake na kuna amri zake. Katika amri za Kiislamu utakapozitekeleza zina faida mara mbili. Faida ya mwanzo, lazima zitengeneze dunia yako. Faida ya pili, akhira utapata. In ahsantum ahsantum li anfusikum, kama mtafanya jambo la kheri mkaamrishwa, basi hili ni kwa ajili yenu, wala si kwa ajili ya yeye Allah. Kifanya kheri, kifanya jema kwa ajili yenu. Katika Suratu Anfal Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, enyi waumini, istajibu lillahi walirrasul idha da'akum, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake wakati wowote, time yoyote atakapokuiteni, hata iwe ghafla. Na hii istajibu hii ni quwwatu dakhiliya, tusamma quwwatu dafi'a, ni kumuitikia kwa nguvu zote, isiwe kwa usanii, yani kutoka ipa ndani ya nafsi. Alafu akasema lima yuhyikum, kwa kuitwa kwenu na kumuitikia kwenu kwa yale mambo ambayo yatakupeni maisha mazuri, uhai mzuri. Ya lalasaf, sisi tumeitikia mito ya kiajabu, tumeitikia miito ya kisiasa, ya kivyama, ya kimipira, tumeitikia miito, lakini aduat, wahitaji wote wanaita kwa maslahi yao. Hakuna maslahi hata kidogo yanayoitwa, itokee tu. Hata ukiona pahala pameandikwa bango kwamba tunatoa ajira, njoo uapply kazi, kwanza kabisa hao mabosi washaweka maslahi yao makubwa manene kabla ya wewe utakayekuja kuwajibika kazi hiyo. Yani niseme tu maneno mafupi, mahma kana, yoyote atakayekuita take care sana. Ukimwona mtu kakupigia simu asubuhi anakuita, lazima kuna jambo. Ukimwona mtu Anafunga safari anakuja nyumbani kwako kukusalimia, take care, lazima kuna jambo. Utasikia halo Talib, za siku bwana, mbona hatutafutani kaka, hata hatujuliani hali. Naita Talibu, niko naye pembeni hapa bwana, nikaona nikukumbuke, ni siku nyingi hatuonani, hatusalimiani bwana. Wewe mwanzo unaashumu ama kweli kaniita kwa maslahi yangu, si kweli, kuna kitu atamalizia. Sasa yahe, kuna harusi ya mdogo wako huku, michango itakiwa. Hilo ndo alosababisha akupigie simu. Umeona mito ya kibinadamu ilivyokuwa haina maana wallahi, na tunaiitikia kwa nguvu. Tuko tayari tudhalilike, tutembee uchi, tuvae sare, tuimbe, tuingie barabarani, tuandamane. Oh. Nini bwana wewe? Hayo ni maslahi ya wanaoita, lakini mwito wa hakika ni wa Allah na Mtume Muhammad sallallahu. Wallahi, si kwamba Mwenyezi Mungu akituita katika jambo kuna maslahi yoyote anufaike nayo, au Mtume kuna maslahi yoyote, ni kwa ajili ya sisi tu. Kuna mwito unasema waqimu sala wa atu zaka. Amehimiza tusali, amehimiza tutoe. Sasa katika kutoa Mwenyezi Mungu anafaidika na nini wewe ukitoa kumsaidia mwenzio? Huu ni mwito lima yuhyikum, ili muishi vizuri, kwa sababu utamsaidia asiojiweza. Ukisaidia jamii ni jambo la wajibu, kwa sababu hata wasiokuwa Waislamu, si kwamba ukimsaidia mtu kitu eti tayari na wewe hapo kwa hapo unufaike. Hata wasiokuwa Waislamu wanafungua makampuni saa nyingine ya kusaidia watu, mataasisi, kwa sababu watu kusaidiana ndio maisha, kwa sababu maisha yanazunguka. Anayekufaa leo, kesho na wewe utakuja kumfaa. Kufa kufaana, mara nyingine inakuwa hivi. Mimi zamani alikuwa mamangu akiwasimamia watu Wachaga, walikuwa wakitoka Moshi wakija Tanga kule, mabrothers wanakuja kwa bibi yule, yani mamangu. Walikuwa wasema, bwana, mimi nimekuja oa, unijui, lakini nimeelekezwa na mtu fulani, nimeambia wewe ni mwema, nitaishi kwako mpaka nitafanikiwa kuoa, nitaenda kwetu Uchagani. Basi alikuwa akiwasimamia watu wale, lakini watu wakimng'onga mama kwamba sasa huyu anachukua watu hata anajua anapata faida gani? Yule atakuwa kuna pesa wanampa, hawampi chochote, bali yeye ndo huumiza kichwa, wageni watakula nini? Mpaka mtu anaoa, atakayemshukuru hewallah, asomshukuru kila mmoja na basi mimi kupitia lile alolifanya, nilienda ndoa yangu ya kwanza mkoa wa Singida, nilishughulikiwa na watu nsiowajua, hawana idadi, kila mmoja yahe nini, mke wako mimi niachie nguo zake za biharusi, mimi nitatoa, nitazishona, mke wangu anajua kushona, mimi hoteli ya kufikia nitafanya, mimi nitatafuta kama ni mahari kama ni nini, mimi hanimuni yenu siku 7, mimi usafiri, mimi nitatoa zawadi za kwenda nazo Dar es Salaam. Watu wakawa wananigombania kama mpira, na wala sikuwa na ushehe kama niliokuwa nao hivi sasa. Ina maana Mwenyezi Mungu ameamua kumlipa ile ihsani yake kwa njia nyingine. Umeona wema, alihsanu la yabla bwana. Wema hauozi, wema unazunguka, wema unatafuta. Mwenyezi Mungu akatoa amri, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ametangaza aabudiwe, halafu akaamrisha na mzazi wako umfanyie ihsani. Umfanyie mzazi wako ihsani, usimfanyie ye Mungu anapata hasara gani? Anaumia wapi? Anapungukiwa na nini? Isipokuwa amekuita katika mwito huu kukupa instruction, hidayati, huda, sheria, ili upate kupata maisha mazuri, ujue wa kulla sharai lislamu fiha khairun wa salahu lilinsan.
Kila sheria ya Kiislamu ni bora. Nini maana ya kusema hivi? Nataka kusema sasa, someni aya nyingi, someni aya nyingi na pahala mwingi mwa hadithi na hizo aya, kila pahala unakuta nyuma ya amri ya Mwenyezi Mungu kuna ahadi, mbele kuna qadari ya Allah. Alafu kila jambo lina promise. Yani Uislamu vifungu vingi vinataka watu waishi kwenye majumba makubwa, watu wavae mavazi mazuri, watu wafurahie maisha. Yani Uislamu umejinasibisha kuja kwake, mtu akishika makayalati, akishika maneno, akashika zile mbinu za Kiislamu, ina maana huyu mtu hana dhiki katika maisha, hana jekejeke wala madaha wala kutamani, isipokuwa kila kitu chake kitakuwa ni super. Yani hii ndio promise ya Uislamu. Hizi amali maamulati ukiyashika vizuri, hakuna kitu kitakachokuyumbisha. Yani niseme kwa kifupi, inatakiwa tujitathmini, kwa sababu sisi tumepewa promise, anna wa'da Allahi haqq, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Nakarudia haya maneno mara pahala kwingi sana kwamba ahadi ya Mungu ni kweli, na Mwenyezi Mungu katupromise maisha ya nafasi, Mwenyezi Mungu katupromise maisha ya nafuu, Mwenyezi Mungu katupromise maisha mazuri, na tarehe zinaonesha hivyo. Khairul quruni yalunakum thumma yalunakum. Mtume sema karne bora ni zile tatu alizozitaja, zile zote zile zimetuonesha ayana maisha watu walipitisha maisha mazuri. Ina maana maisha ya dhiki na shida na tabu si maisha ya Kiislamu. Sasa cha kujitathmini sisi kama Waislamu wa leo, je, yale aliyoyasema Allah tunayo? Je, maisha yetu ni bora? Na kama hatuna maisha mazuri, hapo weka question mark, tumekosea wapi? Kwa sababu Uislamu haujaahidi kupata tabu. Uislamu haujaahidi umaskini na shida na madeni. Uislamu haujaahidi watu kuishi single bachelor. Uislamu haujaahidi magonjwa na tabu na shida, bali Uislamu umemwahidi atakayetupa mambo ya Kiislamu ndo ataishi katika maisha hayo ya majanga. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayepuuzia dini yetu hii, taratibu zetu, dhikri yetu, utajo wetu, yeye ndo atapata maisha ya madeni, atapata maisha magumu, atapata maisha ya dhiki, maisha dhanka. Tunakuja jambo la mwanzo, man hafadha ala salawati alkhams akramaha Allahu bi khamsil khisal. Jambo la mwanzo tumeamrishwa sana sisi sala. Uislamu una nguzo tano. Nguzo kubwa kuliko zote ni shahada. Nguzo ya pili inayofuatia ni nguzo ya sala, kuswali. Huku kuswali hichi ni kiwanda cha kutengeneza maisha. Atakayechunga uzuri sala tano ala waktiha, juu ya wakati wake, juu ya nyajibu zake, juu ya shuruti zake, juu ya suna zake, Mwenyezi Mungu atamkirimu mtu huyu mapema mwezi auishi kwa kumpa zawadi tano. Ya mwanzo, yarfau anhu dhaiqal aishi. Kwa hizi sala hizi Mwenyezi Mungu atamuondoshia mbali dhiki ya maisha. Inna salata tanha anil fakhshai wal munkar, sala inaondosha mambo maovu na machafu. Ukiwa unasali bado una tamaa ya zinaa, bado una tamaa ya ulevi, wewe kwanza hujasali. Lakini bado unasali, una madeni, una shida, una nuksi kama nini, pia bado hujasali. Lakini anayesali vizuri, kwanza kabisa dhiki ya maisha hana. Ukiwa mpangaji, we bado una dhiki ya maisha, kwa sababu nyumba za kupanga si Uislamu kabisa. Haya, zina heshima gani nyumba za kupanga? Utakuwa na uwezo wewe uishi katika kupanga? Unaona mchezo?
Mwisho wa mwezi ukija tu roho inakudunda, utapelekeshwa sasa hivi. Dharuriyatil muslim, dharura ya Muislam, baitun wasi'a markaban saliha, ni mtu kupata nyumba yenye wasaa, nyumba mumtazi, nyumba nzuri kabisa, nyumba ya kisasa kabisa, ni kupata vipando vizuri kabisa. We si kipando, hata hiyo baskeli huna, alafu mwaka wa 50 unasali nini sasa we? Ahadi hapo iko wapi? Iko wapi ahadi? Yarfau anhu. Na ikiwa hizi ahadi za kidunia hujazipata, unakuwaje na tamaa za akhera? Akamwambia utapewa kitabu cha kulia chako kwa mkono wa kulia. Sasa hii ya maisha ya dhiki bado haijaondoka, una uhakika gani hiyo utapata? Ujitathmini. Ahadi za Mungu ni kweli, isipokuwa Uislamu una mila yake. Uislamu unasema udkhulu fi silmi kafa, ingia katika Uislamu mzima mzima, sio thumma amanu thumma kafaru, mguu nje mguu ndani, umeamini umekufuru, mara leo mshirikina mkubwa kama wewe hakuna. Uislamu ni msafi, hautaki unajisi. Ukisikia anasema kul hadhihi sabili adu ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, au tukisema innani minal muslimina, mimi miongoni mwa Waislamu, inda al-kufar mutafakhuran, yani mbele za wasiokuwa Waislamu unajitamba, yani lazima ujifakharishe kwamba yani Uislamu ni dili. Alokosa Uislamu kaumia, ye shida nzake tabu nzake. Kwa hiyo mutafakhuran, nahnu almuslimun, sisi Waislamu. Kwa sababu nilivyoingia ndani ya Uislamu nimecheka, nilivyoingia ndani ya Uislamu nimebahatika, nilivyoingia ndani ya Uislamu starehe tu, nikitaka wake wawili, wake watatu, wake wanne. Nilivyoingia ndani ya Uislamu na timu ya watoto na watoto 40. Nisingekuwa Muislamu ningekuwa na limit ya kuoa mimi. Nilivyoingia ndani ya Uislamu nime hivyo. Kwa hiyo asiokuwa Muislamu aone wivu, kwa sababu huku kuna mambo mengi mengi ya raha kweli kweli, mapambo, nguo. Angalia nilivyopendeza hivi sasa, ndio Uislamu wenyewe. Asikufiche mtu bwana, hakuna nguo inamtoa mtu kama nguo nyeupe. Naona kanzu yangu ya Kiomani, huwezi kufananisha mtu alopiga jinsi na t-shirt hata siku moja. Naona mchezo ni, angalia kilemba kilivyokaa hivi, safi kabisa. Na hapo sijatia wanja hapo. Siku moja natia wanja, binti mmoja, sasa umependeza. Nikamwambia unanitamani wewe, unanitamani, nenda zako hapo. Tunapendeza kweli, unaona mchezo, napendeza. Nuru juu ya nuru, hakadha. Jana nilivyokuwa katika darasa yangu ya jioni, niliwaeleza waumini mambo matano mtu akidiri nayo wallahi ataondokewa na njaa. Na mimi niliyang'ang'ania sana haya mambo, na nikawataja baadhi ya watu hapa, siwezi kuwataja, media zaenda mbali. Walikuja kwangu watu kama 7, na hao watu mnawajua, lakini kwa heshima ya kupromo Uislamu nitakuja kuwaambia wajitoe kimasomaso, wathibitishie umma. Walikuja taabani kweli kweli, nikaapa mambo watu 7, na Mungu kawafungulia kweli kweli. Wakasema nahnu naishu fil Islam, tulikuwa tunaishi katika Uislamu lakini tulikuwa nje ya Kiislamu, hata hatufuati Uislamu, ndio maana mambo yetu yalifungika kabisa. Mambo yamefungika. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ukiyashika unatoka, na haya si mambo ya uongo, ni mambo ya kweli kabisa. Jambo la mwanzo, ili maisha yako yafunguke kwa haraka sana, jambo la kwanza kabisa kuwa abdu sala. Shikamana sana na hizi sala pale panapoadhiniwa adhana, usizembee katika sala. Rehma za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla zinamwelekea mja kwa wingi pale ambapo anasali. Hii sala hii imeletwa kutoka mbinguni, ni zawadi kubwa kabisa. Sala inamridhisha Allah na inamdhalilisha shetani. Mtu anayesali hana dhambi, kwa sababu ule udhu wenyewe unavyochukua unakutahirisha we na madhambi, kwa sababu sisi tunateleza, kwa sababu dhambun huwa musabbibu hirmanu rizqa, huwa musabbibu hirmanu taa, huwa musabbibu hirmanu ilm. Mambo mengi tunayakosa kwa dhambi. Sasa hizi dhambi hizi zinateketezwa pale mtu anaposhikamana na mambo ya sala. Ukichukua udhu tu, ule udhu, fa ahsana alwudhua, udhu mzuri kabisa, basi kwanza pale madhambi yanateketea. Madhambi ya macho yanateketea kila ukiosha uso, madhambi ya miguu yanateketea kila ukiosha miguu. Na unapokwenda kusali, kila hatua daraja, kila hatua kufutiwa madhambi. Hata ukienda kusali, tembea hatua ndogo ndogo ili upate hatua nyingi. Na usione nongo wa nyumba yako kuwa mbali na msikiti, ndio vizuri. Masahaba walipopata fadhila za kwenda msikitini, mtu nyumba yake alihamisha awe mbali kabisa. Na hizi sala sasa, ndani yake kuna sala za kutaka msaada na ushauri kwa Allah, ndani yake kuna sala za maombi, ndani yake kuna sala za kujipendekeza kwa Allah, wa minal layl fatahajjad bihi. Hivyo kuna sala za usiku, kuna sala za mchana, kuna salatu awabina, kuna sala hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye akisali Allahu akbar, dunia yote kaiacha, akaja kwa akbar min kulli shay, akasali kwa utulivu kisawasawa, kwanza huyu anatengeneza maisha yake. Hili la kwanza lishike. Jambo la pili, silatu rahimi, sulhu. Jambo la pili, unga ndugu, ishi vizuri na familia, ishi vizuri na kizazi chako na jamaa zako, hao watendee wema sana. Haya katika baadhi ya majambo makubwa kabisa, adhaimil umur, ni haya sasa. Wewe ni mtu wa sala, hata uwe wapi sala haikupiti. Lakini jambo la pili, shikilia vizuri ndugu zako. Jambo la tatu, kuswali ni amri, lakini kuna nawafil za ziada, kuna mazide, ni sala za usiku, ni adhkari za usiku, ni kheri za usiku. Ibada ya usiku huifananishi na ibada ya mchana. Sababu usiku hakika Mungu anakuja mpaka kwa dunia hii kwa waja wake, na anakuja kumwangalia nani tu ana shida anaomba. Kwa hiyo jambo la tatu shikamana nalo, usiku usiache kusimama. Lakini jambo la nne, jitahidi sana kuwa msaada na watu, saidia sana watu, yani kuwa mtu wa watu bro. Ukipita pahala watu wanaruka maji, weka gogo pale watu wasiruke. Mwingine ni mwanamke hawezi kuruka, ataruka, atadondoka, ataumia, atafedheheka. Weka hata tu lile gogo. Umeona pahala jiwe limekaa vibaya vile na waudhi watu, litoe lile. Unaingia choo cha msikiti, choo cha umma kichafu, safisha, kiache vizuri. Yani jamii inufaike kupitia wewe. Usikubali kitu kimejifunika, kifunue. Ukiingia ndani ya daladala watu wote kumejaa, we mpishe mtu hata kama ni kijana, njoo ukae hapa bro. Mimi nitashuka tu hapo, weka. Lakini tuna roho hizo hatuna. Ukimuona mtu kabisa huyo amekupita umri sasa ndio nishalipa nauli yangu, unaona haki sana, huna hisani. Wewe unajifanya umelala hivi ili usimuone, ukampisha kwenye kile kiti, manake unaona haya. Lakini anfiqu tuta bwana, toa upewe. Yani ukitoa tu hata malaika anakuombea dua, lazima upate. Kwa hiyo kuwa sababu ya msaada, yani kila mtu tendea viumbe wa Allah wema bila kujali watakulipa nini, na si lazima ukifanya kheri utangazwe. Kwa hiyo umetoka nje, umeona majirani Mtu kaweka kifuko chake vibaya cha takataka, basi wewe umeita gari, basi chukua na zile za jirani, funika. Chukua zote, chukua hizi, chukua hizi. Upo kwa daladala umefunga, una vitende vyako, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wewe kula moja, nyingine jamani, nani mwingine kafunga? Si lazima uwajue. Katika mambo ya kheri usiwe na aibu, kithirisha kheri. Alafu kila unachokifanya omba dua. At'im ja'ian, mtafute mwenye njaa mlishe. Sisi katika kulisha unasubiri mpaka uwe na pesa ya biriani. Nani kakwambia hivyo? Wewe uli. Mke wako kakuwekea vitumbua viwili hapo, toka mtizame mtu barabarani, bwana njoo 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 twende tukale bwana. Wapi? Wewe twende tu tukale nyumbani bwana. Kidogo tu, sunna tu kidogo. Bismillah. At'im ja'ian. Hii kulisha ina siri kubwa hii. Hakikisha chakula changu cha mchana mtu kala, mtu kaonja, kula na watu. Yaani ndio nasema vijana wadogo, wallahi mtatengeneza maisha mtayashangaa kweli kweli. Yaani hili ndio nasema. Mimi zamani nilikuwa na utaratibu wakati niko kule markazi, mpaka wanafunzi wamejua, si unajua darasani tena vyakula vya kimuhanga, basi wanafunzi wamejiwekea ile timetable ya kula nyumbani kwa Sheikh Othman. Basi mpaka wale wengine huona kero, majirani eti wakerwa, hata huyu mke wake hampi nafasi, chumba chenyewe kimoja na watoto wenyewe hawana hata haya, hiyo chai ya asubuhi anawalisha nini yule? Na kweli bwana, asubuhi mimi mwenyewe nikichelewa nakuta kishaondoka, washapiga. Unajua wanafunzi hawakui. Kumbe ile ndio ilikuwa baraka, na sijawahipo kulala njaa mpaka leo tokea siku hizo. Hakuna hiyo habari. Kwa hiyo at'im ja'ian, uksu ari'an, mvike aliokuwa uchi bwana. Si lazima mtu akuambie da shekhe, hii kanzu nimeipenda, wewe jiongeze tu kwamba bwana, hebu shika kidogo na hii itakufaa. Unajua mtu ukimpa kitu hata kama ni kibovu kibovu anapenda sana. Amsih ala ra'si al-yatim, ukimwona mtu ni yatima mshikeshike japo zile nywele zake, mbusubusu, ili si dogo. Aghif malhufan, irham dhaifan, mtu dhaifu mdhaifu, sawa, mhurumie. Akrim dhaifun au dhaifan, mgeni mkirimu sana, simtupe. Hizi kheri hizi zifanye. Waslihi baina mutakhasimatain, ukiona watu wawili wamegombana hawakuhusu, ingilia, usiseme naenda kuyatafuta. Ukiona watu tu wanarushiana maneno, jamani jamani jamani, kuna nini jamani jamani, wacheni. Lakini mtu wache, yani unakuta watu maajabu, mtu akuta watu wanagombana wanapigana, shekhi waache waache waache, mimi nilivunjika kidole changu kuingilia ugomvi, waache. Wakishatiana adabu wataheshimiwa, waache. We, njoo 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 njoo, unaenda wapi? Usitaka kupigana, njoo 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 hapa. Unakuta eti mzee wa miaka 70 aambia watu wapigane. Watu ni ile tu shetani, lakini wenyewe wanaogopana. Na hata yule anayepigana anataka msaada tu, mkamate kama mimi nakwambia. Unamuelewa kiutu uzima, huyu ni kibesi tu, lakini basi saidia saidia, basi utamuumiza mwenzio, kumbe hana lolote, angalau atenze ile heshima. Haya, ukimwachia ufikiri ataenda. Sasa hawa ni mutakhasimatain, wasuluhishe hawa. Jambo jingine, kamatana sana na adhkar, mtaje sana Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia msalie kwa wingi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo fanya uwezo wako, kithirisha sala ya Mtume, kithirisha adhkari, mtaje Allah kwa wingi sana, tenga muda kwa sababu ya dhikri. Na niseme tu, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Aya hii sio taqyidi, sio muqayyad, ni mutlaqun. Dhikrullahi mashiyan, dhikrullahi mutajian, dhikrullahi hata kama huna udhu, haina sharti, haina idadi, yani iko huru, fanya unavyoweza.
Kwa hiyo mimi nitakwambia hata ule wakati wa kulala, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, usingizi umekuchukua. Ukitaka kugeuka upande subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, ukishtuka subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Unakuta usiku mzima kila ukigeuka we dhikri tu. Alafu uniambie kama utakuwa una dhiki, kasema nani? Uwe ajwada nas, mkarimu sana kupitiliza. Hizi ni sababu ukitenda kheri, mtu mkarimu Mwenyezi Mungu humkirimu zaidi. Na haya ndio tulioitiwa na Mwenyezi Mungu kwamba ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi waumini mwitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake pale watakapokuiteni kwa mambo ambayo yatakupeni uhai mzuri, maisha mazuri, maisha mepesi. Kwa hiyo ndugu zangu, la mwisho kabisa nilitaka kulisahau, ili ndio muhimu zaidi. Ina maana ndani ya Uislamu kuna kitu kinaitwa iqrarul ubudiyya, tauhidi, tumpe Mungu nafasi yake. Lakini kuna tariqatul ubudiyya, njia ya hiyo kuabudu kwenyewe, tumfuate Mtume Muhammad. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, mkiwa mnampenda Allah nifuateni mimi, Allah atakupendeni na atakusameheni madhambi. Mutaba unasababisha mapenzi ya Allah kwetu, kwa sababu kana hayatu rasulullahi mahabuban inda Allah, maisha ya mtume Allah aliyapenda. Kwa hiyo ukiishi katika maisha ya mtume au ndani ya sunna, kuna nusra, kuna baraka, kuna rehma, hakuna mjadala. Na sunna moja tu ya mtume ina thamani kuliko mbingu na ardhi. Lakini sasa kuna kitu kinaitwa idharul ubudiyya, tudhihirishe, tutangaze ubudia yetu. Ndio hizo sala sasa. Ukiwa safarini na sala zako, ukiwa msibani na sala zako, ukiwa unaumwa na sala zako, hata uwe taabani. Kuna mambo yana uwakala, lakini hili halina uwakala, na hili tuseme wazi bwana. Unaweza ukaenda kumhijia mamako, babako anaweza akafa na deni la saumu ya Ramadhani. Mtume asema sama waliyuhu, mtoto wake afunge, basi hamna shida. Lakini hili jambo la sala wallahi halina msaada hili. Mtu yoyote asosali motoni tu, hakuna mjadala. Kuzikwa na watu wengi si hoja, kazikwa ili iweje? Anasali. Mtume anasema amefanikiwa yule mtu ambaye katika msiba wake wamekuja watu wachache na hakuacha wake wengi wa kurithi wala mali nyingi za kurithi, na wala si mtu maarufu. Akiingia katika kundi hata watu hawamjui kama fulani naye kaja, watu hawajui, lakini mali yake kubwa ni sala. Huyu amefanikiwa sana. Sio ukipita tu Kariakoo, Sheikh Othman, bwana nimefanikiwa. Hakuna kitu hicho. Mpaka watu waulizane, kwani kafa nani? Wewe umjui fulani? Ah, simjui, hakuwa mtu maarufu, lakini mali yake kubwa ni sala. Si kwamba Mtume alikuwa akikataza watu wasiwe maarufu kushika sala, kwa sababu waman yuhawana ani salawati alkhams, atakayepuuzia hizi sala hizi Mwenyezi Mungu atamwadhibu adhabu 15. 5 duniani, 3 wakati wa kufa, 3 kaburini, 3 wakati wa kufufuliwa. Si mchezo. 5 za duniani kwanza kabisa, alama ya watu wema itafutwa usoni mwake. Akiwa kijana watu wa huyu mwizi huyu, na kati yeye ni ustadhi, huyu mwizi kabisa. Na unaweza ukapigwa msikiti, kaiba viatu, ah, kumbe sio wewe samani, lakini ushachezea una nuru. Sasa ukiwa mzee ambie na ile macho mekundu, si mchawi yule, nuru huna. Adhabu ya pili, huna fungu katika dua la watenda mema. Yani katika waja wema wanaomba dua, wewe haumo. Adhabu ya tatu, ukiomba dua hainyanyuliwi mpaka mbinguni.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia anamwekea ngumu asosali. Adhabu tatu wakati wa kufa. Kwanza, yamutu dhalilun. Hapo napo mpigie mstari, anayepuuzia sala yamutu dhalilun, atakufa dhalili. Utakufa unatokwa na vinyesi, waliyadhu billah. Anakustiri mtoto wako wa kike au mamako mzazi, yuko amani bwana, anajisaidia hapo hapo. Yamutu dhalilun, hana kumwogesha, ndo anaogeshwa na yule binti yake. Yamutu dhalilun. Bwana kafa kifo kibaya bwana, imekuja roli imeminya kichwa chote bwana, haja hapo hapo bwana. Yamutu dhalilun. Tengeneza kifo kizuri bwana. Bwana anaumwa, tuseme mengi nini, anaumwa kakonda. Yani ukifika pale unaona kichwa na miguu kakonda, unaona shati afu mkali kweli kweli. Kafanyaje bwana? Ndo hayo maradhi ya kisasa amembeba. Yamutu dhalilun. Anakwambia watu wasije bwana, bwana fulani anataka kuja, wasije, wasije, wasije. Yamutu dhalilun. Unaoza kabla hujafa. Yamutu dhalilun. Pili, ukifa utakufa na njaa kali. Tatu, utakufa na kiu kali. Hata upewe bahari za dunia nzima zikutoshi. Idharul ubudiyya as-salah. Ukiwa ndani ya basi na sala zako, hata uwe ndani ya ndege na sala, hakuna mazingira yote ya kuacha sala. Lakini usifanye hovyo. Jambo la nne, maarifatul ubudiyya, elimu. Upate maarifa mazuri kabisa. Soma elimu zote fadhail, ili upate hamu na shauku. Soma ilmu masail, ujue mambo ya fatwa. Dini bila fatwa haiendi. Ufutu mwenyewe masala kwa haki, ujue ibaha, ujue nadbi, ujue vitu kama hivi. Lakini takwiyatul ubudiyya, mambo yako yawe na roho dhikri. Lakini kuna kitu kinaitwa hifadhatul ubudiyya, ikram. Haya mambo kuyahifadhi, uwe na muamala mzuri na watu, mambo ya kazini, uwe na muashara mzuri na ndugu zako, uishi vizuri, uwe na ikhlaki njema. Alafu pia ikhlas, yote ni hifadhatul ubudiyya. Lakini la mwisho ambalo litaka kuliacha, an-nashrul ubudiyya, an-nashrul ubudiyya. Yasiishie kwako, fikishia wengine. Kuwa dai. Huu umma Allah aliuandaa sote tuwe madai. Mtu yoyote ambaye atachukua masuhulia haya, atafungua mdomo wake lailan wa nahara kuitangaza haki hii, nusra na msaada wa Allah upo pamoja naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa kazi hii mitume alayhi salatu wassalam. Pale ambapo walitaka kuteleza, Allah alikuwa hawaelewi kwamba hii ni kazi kubwa sana hii, hawaelewi hata kidogo. Nabii Allah Yunus alipotaka kukimbia kidogo kidogo jukumu lake, kaliwa na samaki, alafu mwisho kabisa karudishwa kule kule, hakuna muamala mwingine. Nabii Allah Zakaria, imani yake ilivyoyumba kidogo, kauomba mti, akaingia ndani ya mti, watu wakamuona kaingia kwenye mti, wakaanza kuuchana ule mti. Ambia ya Rabbi nisaidie. Ambia wewe si uliomba mti, uliacha kuniomba mimi, na wakati nimekutuma uwatangazie watu mimi nani? Sasa chagua mawili, nikunusuru alafu na kufua mtu wa kawaida, si cha nabii wala wali. Yamekuwa hayo. Ambia ndio hivyo. La nikupasue pasue hapa, afu ubakie orodha ya mitume. Sema haya basi, kapasuliwa pale pale bila ya huruma. Sayyidina Zakaria, mwana mchezo Zakaria alayhi salam, chana na msumeno, na si huyo peke yake, wengi. Kwa hiyo hii kazi tukiifanya hii ina kheri kubwa. Mtu yoyote anayekuwa dai fadhila zake ni kubwa. Kwa hiyo pia Fanya kazi ya dawa kwa kukusudia, kwa mizaji, kwa talab, kwa hamu. Tuifanye kazi ya dawa, tusichoke, na tuchoke huku tukiwa tunafanya. Batili haziwezi kuondoka isipokuwa ni kufungua midomo. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na kukuhusieni na nyinyi mnanitizama. Mimi binafsi naona nusura yangu ipo katika dawa, heshima yangu ipo katika kazi ya dawa. Ya rate kama kufanya kazi ya dawa kuna kitambulisho alafu kikiisha uwezi ukarenew, mimi ningesema nakwisha. Nasema nakwisha. Lakini ukifanya kazi ya dawa unaiona wazi wazi nusra ya Allah. Na tukisimama ile kisawasawa, kama kweli si ni madai wa ikhlas, wallahi vya janna tutakula hapa hapa. Vya janna tutakula hapa hapa. Nusra za wazi utaziona, utashangaa wewe. Dai ni mtu mkubwa sana. Angalia watu wakakaa dakika 5 tu, saa hata kufikiria tu upungufu wa dini, basi kitendo hicho ni bora kuliko ibada ya mcha Mungu wa miaka 70. Sisi sio ubadu tu, sisi ni madai. Hili ni kubwa zaidi. Ili jambo la dawa litushughulishe mno. Ili dawa, unajua kuna kitu kinaitwa kulliyatu din na kuna kitu kinaitwa juziyatu din. Kuna ile kulliyatu din, yani kuihamasisha dini kijumla, yani hili ni jukumu la kila mmoja, hata kama hajaingia marhala thanawi wala mutawassita. Ni ile njia ya kutumia tu njia mtu aelekee katika kheri. Man dalla ala alkhairi kafailihi, kumwambia mtu e bwana, wacha kukojoa hapo, haipendezi, ni barabarani. Unahitaji shahada gani hiyo? Kuna juzia tu dini, vipengele maalum vya kidini, haruhusiwi kila mtu, watu maalum. Lakini kulliyatu dini, kuihamasisha dini, hili ni jukumu ambalo inatakiwa tusimame nalo kila mmoja, na tutaiona nusra na msaada wa Allah. Na hili zama hizo as-sahabati rasulillah walilifanya wake kwa waume. Yuko tajiri mmoja pale Maka anaitwa Abu Talha radhiallahu ta'ala anhu, na yuko mama mmoja aitwa Ummu Sulaim radhiallahu ta'ala anha. Huyo Abu Talha alikuja kumposa Ummu Sulaim wa huwa mushrikun billah. Abu Talha hajaslimu, akamwambia Ummu Sulaim, mimi nakupenda, nataka nikuoe. Yule mama akamwambia, afala ta'lam anna alihaka alladhi ta'bud nabatan min ash-shajar, lakini wewe Abu Talha, hivi hujui Mungu unayeabudia wewe unaabudia miti bwana, tajiri mzima. Akamwambia najua. Ambia afala tastahi an ta'buda shajara, sasa wewe huoni aibu kuabudia mijiti? Akaambia la inna aslamta, kama utaslim, fala uridu minka sadaqan ghaira, mimi sitaki hata hizo hela zako, hiyo kuslimu tu, umeelewa vizuri, ndo mahari yangu tosha. Akaambia wacha kidogo nakuja basi, wacha nifikirie kaka. Akaja akaambia basi mimi nimekubali. Akatamka shahada mbele ya Ummu Sulaim Abu Talha radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia Sayyidina Anas, aya twende ukaniozeshe Abu Talha. Zilimwagika aya ngapi hapo? Hadithi je? Simple tu. Umma unaoza, watu wanaishi na vimada. Baada ya kufungua midomo, mi bado sijawa shekhe. We kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatiha. Kila mmoja ana responsibility, ana jukumu. Dini leo imebakia yatima, dini haina mtetezi. Angalia siku hizo, nikimalizia risala yangu, shekhe anakwenda Mbeya, Shekhe Abdul Wakati ananisimulia, namtaja kwa sababu ni mtu wa kheri. Wanakwenda Mbeya alfajiri, Ubungo, saa 10 wanamkuta mama akilokole anapiga lile basi juu, hey, haleluya, ameni, Bwana anakupendeni sana. Yani asubuhi hata watu hawajakaa, injili inaanza kutangazwa. Alishangaa sana, asema alislam huwa din ma asabahu rijal, Uislamu ni dini lakini haijapata watu. Walmasihia, lakini unasara bwana si dini lakini imepata watu.
Inasimamiwa, ina mipango, ina nidhamu hatari. Tamarkuz, lazima uwe ung'ang'anie sana mambo ya kidini. Leo angekuwa Muislamu yule pale anafanya vile, kwa mwanzo kumponda Waislamu wenzi wao. Sasa hii jazba shekhe, huu si msikiti bwana. Lakini wenzetu wana ule ukereketwa. Mmoja kati ya wanachuoni mmoja kutoka Masri, jina lake limenitoka, mwanachuoni mkubwa, Doktor. Huyu alikuja nchi hizi za Afrika kutembelea mwanachuoni. Alipokuja kutembelea katika nchi zetu hizi za Kiafrika hizi, akasikia nchi fulani ina vita, akasema nataka kufanya ziara huko. Akamwambia shekhe, usiende bwana, tafadhali usiende, machafuko makubwa. Unajua ile markaz, tamarkuz, kung'ang'ania katika jambo. Nikwambieni kitu kimoja, uwanja wa dawa, nikwambie, mtu yoyote atakayemtafuta Allah atampata. Taarafu ila Allah fi rakhai ya'rifuka fi shidda. Sisi tatizo letu tunamtafuta Allah tukiwa na shida, ndo tunamtafuta Mungu. Yaani ukimwona mtu anasali anadaiwa kodi ya nyumba, basi Allahu akbar, bismillah, basi hapo ujue akijaeleweka. Mambo yakishaanza kujipa tu asali. Innahum fityatun amanu wazidnahum huda. Ashabul Kahfi, Mwenyezi Mungu asema innahum fityatun, hawa ni kundi la vijana ambao walikuwa wuzara, mawaziri, wana nafasi nzuri, wakamtafuta Mungu wakampata Mungu. Si tuna haja ya kumtafuta Allah sana ili tumpate. Angalia shekhe yule alipofika katika nchi ile akasema, sawa kuna vita, je, nitajuaje kuna Waislamu huko hawamwabudu Allah? Mimi nitaka nifike huko. Angalia target hizi. Akaenda bwana, alipofika katika mji ule, kweli salamu za mwanzo kapewa roli na askari, kila askari ana san mashine gani, nenda ukaone shekhe. Kufika salamu za mwanzo, daktari wa Kimasri yule anasikia mingurumo ya mabomu, kweli pamechafuka hatari. Lakini na hali ile mbaya, akaona kibanda cha nyasi. Kufungua kile kibanda, ndani yake kamkuta mwanamke wa Kizungu, wa Kiingereza. Alafu pale kuna bwawa la maji, wanakunywa ng'ombe, punda, ndo wanakunywa maji yale. Shekhe ikabidi amuulize, we mama, wewe unawezaje kukaa sehemu kama hizi na si salama kwako, muda wote hii nyumba inapigwa bomu? Ambia ndiko hapa, lakini nitafanyaje? So nipo hapa kwa ajili ya kumtumikia Bwana Yesu. Ndio shekhe akatoa maneno haya akasema, alislamu huwa dini, Uislamu ni dini lakini haina watu. Lakini hizi zingine sizo, lakini zina watu. Kwa hiyo tufanyeni maamuzi jamani, tufanyeni dawa. Tukifungua midomo yetu batili itaisha, na Mwenyezi Mungu atatengeneza ya kwetu mengi. Angalia, kuna kundi la watu wa tablighi maskini, Dr. Marcus, wamefika katika msikiti, kundi hili sijui wametoka tatu sijui nne, wanajua wenyewe. Kufika pale wanamkabili imamu, imamu, hebu tupe isayati hapa, kuna waumini wangapi, wanaosali wangapi, wasiosali wangapi, matajiri wangapi, maskini wangapi, armala wajane wangapi, hebu tueleze. Akaambia bwana, hapa waumini kadha, lakini pale kuna nyumba ya Mwarabu fulani tajiri, lakini haji kusali. Wakaenda wale wakagonga hodi hodi hodi, yule bwana akafungua, tajiri wa Kiarabu akasema, mtaka nini? Niambia bwana, hatutaki chochote isipokuwa kuna ugeni umekuja hapo, una mazungumzo ya dini, tunakuomba twende pamoja na sisi tukasikilize kidogo shwia, pate baraka ya geni. Ambia inshallah nitakuja. Ah, twende bwana, sasa hivi nitakuja. Nyinyi mna wasiwasi? Nitakuja. Nyinyi nendeni, nitakuja. Wakasema sawa.
Hatuna haraka. Sema nataka nioge nini, ambia sisi tunakusubiri hapa nje, lakini wewe ukishamaliza sisi tuondoke pamoja. Ambia basi subiri nioge. Wakaenda zao mpaka msikitini pale. Alipofika akasikia kala Allahu kala, kanena kadha kadha. Ile Mwarabu acha aanze kushusha kilio. Alia kweli kweli. Mbona maneno ya kawaida tu analia namna hii bwana? Akaulizwa, wama yubikika, unalia nini mzee? Anasema vipi naweza nikajoin, naweza nikaunga na hili je kundi hili. Ambia shingapi nitoe nijiunge? Akaambia we tia nia tu, hamna cha shingapi hapa, we tia nia tu. Asema ni miai tu, shatia nia. Wakahama nayo akaenda msikiti wa pili. Akasimama mtu akatoa risala tena akalia. Wakamwambia unalia nini? Akasema huku ndo kutamarkuzi, ile kung'ang'ania katika kheri, kumuongoza mtu katika kheri. Hii inaitwa tahsil. Ndani yake kuna siri kubwa. Tahsil ndo uti wa mgongo wa dini. Mtume hakufungua vituo vya polisi ili watu waupende Uislamu. Hata hizi dawa za pamoja pamoja hazikuthubutu sana. Dawa ni infiradia, unakwenda huko katika nyumba ya mtu fulani, ndo dawa yenyewe hii. Akaambia hebu tueleze. Asema yule Mwarabu, ama mimi nina pesa chafu nyingi tu, lakini nina mazongi ya kidunia na presha za kidunia na vurugu za kidunia, ile dhanqa alaishi ndo ninayo mimi na nina pesa, so nikaona nafuu yangu nijiue tu. Kwa hiyo nikaweka kamba juu na stuli, nikajitia kitanzi ila rafiqi al-a'la, nikaachia na kukuruka, ile kamba ikakatika. Nikasema haina neno, nitarudia mara ya pili. Sasa mara ya pili nikaifunga mara mbili iwe nene isikatike tena. Angalia nafsi ikishaamua kujitia kitanzi, najiachia. Sasa ile najaribu mara ya pili, kabla sijachiachia mkaanza kugonga nyi, hodi hodi, salamu alaikum, hodi. Ikanibidi nifungue nichungulie, ala, naona mashehe tena sasa. Akaniambia twende msikitini, sijui nini sijui nini. Nikamwambia tangulieni nakuja. Lengo mkiondoka tu mmenijimalizie, na nyinyi mkaning'ang'ania, msema sisi tutakusubiria hapa hapa. Nikasema wacha niende msikitini, nikija nitakuja kumalizia shughuli yangu. Lakini dakika 5 tu yalizungumziwa mudhakara wa kiimani, imani yangu ilipanda, nilipata ubaridi. Muda mchache nilipata amani ambayo sijawahi kuipata, nimeipoteza. Ndio ikanibidi nilie na nikaomba kuunga na ili kundi. Nilivyotoka nikazidi kusikia barafu ya moyo, walladhina amanu watatmainnu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatmainnu alqulub. Moyo wangu umepata utulivu, nikajiona sina dhiki tena. Lakini baada ya watu kwenda kumtafuta Allah, wamewatoa watu katika kiza. Kwa hiyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya dawa hizi. Kumalizia maneno yangu, siku miongoni mwa siku anakutana na Mwarabu, anamwambia ishhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, hebu shuhudia bwana, mimi ni mtume wa Allah. Yule bwana akamwambia madalilu ala dhalik, ushahidi wako kama we mtume. Akamwambia hii miti majani itakushuhudia vipi? Miti ikatoka na mizizi yake inakuja kumshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi tufanye dawa kwa usahali bil hikma. Alafu kila ukifanya dawa mchana usiku, simama mlilia Allah juu ya wale watu uliowalingania wale. Kisha ukishafanya hivyo, ukishawalingania watu katika staili hiyo, muombe Allahu subhanahu wa ta'ala dua juu ya wale. Sasa nikufundishe kitu kimoja, jinsi utakapofanya dawa yako. Kuanzia leo tuanze, nikufundishe kitu kimoja, jinsi utakapofanya dua yako. Ukikutana na mtu mwanamume, kwanza kabisa jambo la mwanzo ni salamu. Assalamu qabla alkalam, salamu iwe mwanzo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akishaitikia salamu, jambo la pili ni kujitambulisha wewe mwenyewe. Alhamdulillah, baada ya salamu, mimi naitwa Uthmani Michael Kupaza, na wewe ndugu yangu unaitwa nani? Na kwa sababu unatangaza biashara ya Allah, lazima ukiongea biashara uwe mkunjufu. Kwa hiyo na wewe unaitwa nani? Isiwe sura ile kauzu kauzu, stone face, tabasamu kidogo, na wewe kidogo unaitwa nani? Hivyo atakwambia mimi naitwa fulani. Akitaja jina si la Kiislamu, utaijua dawa yake uiendeshe vipi. Akitaja jina la Kiislamu unamwambia alhamdulillah, mimi na wewe tushakuwa ndugu. Jambo la tatu ni kuunga udugu, na udugu wetu umepatikana baada ya kutamka kalma tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hili jambo la tatu, kuunga udugu. Jambo la nne ndio hiyo dawa yenyewe. Dawa inaanzia kuitafsiri kalma, maana ya maneno haya: hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, na Mtume Muhammad ni mja na ni mjumbe wake. Inatakiwa tuyakinishe ndani ya mioyo yetu yote yaliyofanyika na yanayofanyika na yatakayofanyika baadaye, mfanyaji wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya udhalilifu na utukufu, kupata na kukosa, umaskini na utajiri, uhai na umauti, mmilikaji wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Faida na hasara, mmilikaji wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili yake sasa, kwa ajili ya hayo sasa hapo lazima umfanyie tashkili ya jambo, umwalike katika kheri. Kwa ajili yake tuwe tayari kudumisha sala tano, kwa ajili yake tuwe tayari kuutangaza Uislamu wetu, kwa ajili yake inshallah tujitahidi. Msikitini kutakuwa labda na mazungumzo, ongea na watu vikao vya kheri namna kama hiyo, upate kwa siku vikao 25 kama hivi, ukiwa unamtangaza Allah. Allah atakupenda na nusra na msaada wa Allah utaupata. Naomba nikome hapo, lakini baada ya kukoma hapo niingie fasli ya pili ambayo haitokuwa na mawaidha. Ni wajibu upande wa pili pia na sisi kuweka vizuri afya zetu. Peni dawa zetu za kisunna, na dawa hizi za kisunna hizi ni kuhusiana na kutengeneza miili yetu. Hapa kuna pisi karibia 2, 4, 6 kama 9 hivi. Hizi ni za kumweka mtu vizuri mwili wake. Dawa hizi zinatumika na wanawake, dawa hizi zinatumika na wanaume. Dawa ya mwanzo inaitwa Araka. Hii dawa hii ni kwa ajili ya wale watu wenye kikwapa na kutoa harufu mbaya sana katika makwapa yao. Haijalishi awe mwanamke au mwanaume, itakiwa mtu atumie hii dawa, itamsafisha automatically. Inanukia kwa sababu imewekewa na mafuta kama miski, ni ya unga, lakini matumizi yake dawa hii, unachukua kiasi kama hivi, alafu unaweka kwenye maji, unasugua sehemu ya kwapa yako, sehemu ya shingo yako, utashangaa jasho ile mbaya itakata. Na mara nyingine ikitoka jasho inakuwa nukizi. Kuna watu wananukia majasho pia, lakini kuna watu majasho yao inakuwa kama ile haja ya kuku, jasho kali, yani akinyanyua hivi kwapa kama ni kwedadala hatari, yani hatari kweli kweli. Ndio maana watu unakuta wanazimia saa nyingine, unasikia kwenye daladala, bwana, hewa imekosekana, mtu kazimia. Amezimia wapi? Kaekwa kwa pani, kaekwa kwa pani. Sasa hii ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo dawa hii ya Araka ni dawa njema, itumie, itakusaidia. Lakini dawa ya pili ni dawa inaitwa Masturati. Hii ni jamu muannasi asalim, Masturati. Masturati ni dawa hii tu kwa ajili ya wanawake, na hii nayo ni kwa sababu ya kutoa harufu, lakini si kwa pani mara hii, sehemu ya kiungo cha uzazi cha mwanamke. Wako baadhi ya wanawake hata hawajaolewa, ni watoto wadogo, lakini ajabu, harufu ya kule chini mpaka nje unaisikia, akipita tu unaweza binti ananuka mikojo kweli kweli.
Si mikojo, ni harufu kule chini kule. Ni harufu kule chini. Sasa dawa hii, wale ambao wana tabia kutokwa na uchafu na kutokwa na harufu hizo, basi ni dawa hii, ni kamba hii ambayo na kifundo atapachika kule kama masaa matatu, itavuta uchafu wote, itasafisha, itaua fangasi, kwa sababu pia saumu ndani yake imewekwa unga wake. Kisha baada hapo ataivuta ile kamba mwenyewe, ataona imekuwa nyeusi, imevuta uchafu wote. Mwisho kabisa mwanamke anakuwa msafi, anakuwa mwenye kunukia. Kwa hiyo pia vile vile dawa hiyo inasaidia sana. Lakini pia dawa ya tatu inaitwa Annashrun. Hii inanukia kwanza yenyewe. Annashrun inanukia, na inanukia kwa sababu ina mafuta kama ya mkaratusi. Hii Annashrun ni kwa sababu ya mba, kwa sababu ya matangotango yale, kwa sababu ya kulainisha pia ngozi ya mtu, lakini pia mambo ya fungus fungus. Annashrun inamsaidia sana. Kwa hiyo Annashrun pia ni dawa nzuri, ni ya kupaka, manake mba zinasumbua kweli kweli. Mtu anawashwa, anatoa unga, haipendezi sana. Mara nyingine anatoka maziwa maziwa katika pua, basi atumie dawa kama hii Annashrun. Inaweza ikatumiwa na mtoto na mtu mzima na mtu yoyote. Lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa Jidia. Hii nayo ina sifa za matibabu kama Annashrun, sema tu hii hainukii, lakini kwa hizo fangasi, kwa hayo matangotango na weusi ule, weusi wa kwapa, ile michilizi ile inatoka sana humu pembeni kwenye matiti, mapajani humo, ile ikizidi ovyo sana haipendezi. Kwa hiyo pia hii inasaidia kuondosha zitu kama zile. Wengine wanasema ni joto, haya, wengine wanasema ni unene. Alhasili tu inasaidia kuondosha vitu kama hivi, na hivi vyote vinakera. Mimi binafsi sivipendi, navichukia. Kwa hiyo natumaini watu wengi na watu hawavipendi, so wanashtakia. Hasa wale wanawake wanaojipenda, kama dashi naona mchanika chanika, haivutii bwana. Kuzaa si sababu. Kuna watu wamezaa lakini hata humjui kama kazaa. Si kwamba mtu akizaa ndo anaharibika, isipokuwa kule kwetu Tanga mashallah, yani kuna ile kumlea mzazi, yani kule Tanga kule, yani Tanga habari zake nzito kabisa. Mimi mke wangu alivyojifungua tu nilimchukua yule mkunga mamangu mimi, nikamwambia mama, nakuomba umshughulikie mke wangu mpaka amalize kuzaa, mpaka amalize zile siku 40 za nifasi. Najua akitoka kwa ule ufundi wa kinyumbani utafikiri mwanamwali tena. Kwanza anakuwa kama embe mweupe. Wewe mtu, nilishangaa hapa Dar es Salaam bwana. Hapa Dar es Salaam eti mtu kaizaa jana leo anakunywa soda. Mimi nimeona hivyo bwana. Mama mzazi anakula chakula tunachokula sisi, kasema nani? Mwanamke kazaa hata supu anywi. Utakuja kuoza ndani una uchafu kibao wewe bwana. Una uchafu kibao wewe bwana. Wewe mtu kazaa hawekwi sehemu za joto, baridi. Tena unasikia washa feni mtoto asikia joto. Alokuambia mtoto asikia joto nani? Unakuta ndo maana wengi akishamaliza uzazi huku chini miguu inachoma sindano, afu ina ganzi, afu anakuwa hawaoni vizuri. Sasa ile kuzaa kwenyewe umepoteza nguvu nyingi. Mara nyingine umepoteza damu nyingi wewe. Takiwa upate vyakula vya mafuta, upate uji, lakini hapo sasa ukizaa tu, so hivyo kwa na mimba lile tumbo lilijivuta. Sasa unakuta mwanamke lile tumbo haliwezi kushughulikiwa. Sasa mtu anatoka uzazi ana matumbo matatu. Hapo ndo panaanza kuharibika urembo wa mwanamke hapo. Wewe mwanamke tumbo lile lashikwa vizuri, la kandwa vizuri, la fungwa, yani akitoka flati. Msiseme mengi, msiseme mengi. Lakini unamjua mwanamke mwari bikra, basi mwanamke aliozaa akitoka Tanga utafikiri awa mwari upya kabisa. Na kulia analia. Naam. Oh, msiseme mengi bwana. Wewe mtu anatoka kuzaa, wewe unajua huyu katoka kuzaa, huyu kazaa huyu.
Njooni Tanga bwana. Yaani ukimwona binti wa Kisambaa na tumbo ni hao wa kimjini mjini. Ni hao wa kimjini mjini. Sisi wajinga utakuta ukisha zamani mimi ilikuwa hali yangu sasa kishajifungua. Sasa anaona aibu aibu kushughulikiwa na yule mama, nikamwambia we utaka uwe binti mzee basi ngoja urudishwe ujana upendeze, tulia. Wewe mama kwa aibu ya nini bwana? Na wakali wale wa mama. Maana maji ya mama mzazi yanajulikana moto. Mimi siwezi wewe tuli. Wewe mtu apewa kombe cha uji nusu ishashiba. Wewe kunywa huo uji. Kunywa mpaka sufuria hivi unakuta yule mtoto anapata maziwa hatari. Yaani mtoto anakuwa na afya, yani mtoto na miezi miwili ulibebi na mkono mmoja. Raha kweli kweli, anakuwa na afya. Sasa tayari watu washaharibu miili, matumbo yashapasuka pasuka, hakuna neno. Dawa pia zipo Dawa zipo. Miongoni mwa dawa za kuondosha michirizi nyingine ni inaitwa Jamilatun. Lakini sasa hapo hapo niambatanishe, tumbo likiwa kubwa shepu inapotea. Alafu ikishapotea shepu, kuna baadhi ya minyama uzembe inateremka, nyama za umu. Habari yake nzito. Hii hapa kitu kinashuka hivi. Umeshafahamu vizuri. Kitu kinashuka. Kuna mtu mmoja alimwacha mke wake eti ana hili hapa. Ambia bwana akicheka hivi naona kama chura. Nikamwambia wewe unafanya vibaya. Usifananishe binadamu hivyo, utakuwa unakufuru. Natakiwa hapa mwanamke akatike vizuri hivi. Kuna shingo zingine za mviringo zile. Sasa ukuta binti mdogo hivi kitu kimejiachia hivi. Hapa. Habari zake nzito. Mwanamke anakuwa na mwili lakini takiwa nyama ngumu. Nyama ngumu zile. Mwanamke ni tofauti, ni rakika, umbile lake ni tofauti na mwanaume, pia linakuwa soft. Hawi kama mwanaume. Hata kile kidole cha mwanamke, zamani kuna zile Nokia, sijui zinaitwa Nokia gani zile. Nokia 10 sijui wanaita wenyewe. 3210. Ilikuwa ukiiwasha ikifungua unaona watu wawili wanapeana mikono. Yaani pale tu unaujua mkono wa mwanamke huyu. Yaani mwanamke lazima awe na tofauti. Hata mwendo wa mwanamke. Yaani mimi nikifunga macho sasa hivi, wakija watu wawili huku, akitembea mwanamke nitajua tu huyo mwanamke. Labda wanawake wa kisasa. Maana kuna wanawake anaitwa jike dume, na yeye mwenyewe anajisifu. Hata vile anavyoongea anaongea kiumeume, usinzingue, umenielewa? Na anapigana kama nini, na anavaa ma-t-shirt ya kiume. Mwanaume hataki jike dume bwana. Mwanaume anataka mwanamke mwenye sifa za kike. Sasa hii hapa inasaidia, lakini hii Jamilatun kuna ajmalu mraa. Hii ajmalu mraa, hizo nyama legevu legevu inaziondosha, japo pia zinaondoshwa kwa njia ya mazoezi, lakini hii pia inaondosha. Leo ni mambo mazuri tu ya kiulembo ulembo. Lakini pia sasa kwa wale ambao kwa bahati mbaya vitambi ndio vishakuja na shaza mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, tumbo linashuka magotini hatari. Huyu hata kuoga kwake shughuli. Umeme ukikatika dakika mbili tu anatoa harufu kali. Asiwe na wasiwasi. Kuna dawa nzuri hii hapa inaitwa Aadakum. Hata kama ananyonyesha, hata kama ananyonyesha hii hapa, au hata kama ni mjamzito anaweza akaitumia. Ina mmea unaitwa shimari. Shimari ni mti mzuri sana, unaondosha tumbo, manyama, uzembe. Hii hapa inaondosha. Hizi mbili zinatengeneza mwili wake kuwa mrembo zaidi, lakini hii inaondosha tumbo. Hata wale wanaume ambao hawapendi vitambi, yule baba ambaye unajua kitambi saa nyingine kisiwe kikubwa sana Kwa sababu kitambi pia kinapendeza ukivaa kanzu na koti, hasa ukiwa shekhe ukitoa mawaidha kidogo, hata huna kitu mafuta haya zinashuka zenyewe. Lakini kisiwe too much kile kitambi, kwa sababu kitambi kikizidi unashindwa kuimprove mambo mengine, kwa sababu unakuwa na cholesterol nyingi, pia ni hatari kwako. Sasa kwa wale wenye issue ya vitambi Watumie Adakun pamoja na dawa inaitwa Asimani na Hububia. Lakini mbali ya kuondosha manyama uzembe, pia zinamsaidia. Kwa mfano hii hububia, yule mtu ambaye jambo la mwanzo ni ishu kwake kupata choo, au anapata choo kama cha mbuzi maskini. Kuna baadhi ya watu akijisaidia huingiza mpaka mikono yake ili atoe choo. Huyu ana hatari ya kupatwa na hemorrhoid, mashakir, bawasiri. Na mtu akipatwa na bawasiri ikizidi, kwa sababu ndo anachanika hivyo, hutoa damu nyingi na hupata maumivu makali, na then the end inakuja kuwa saratani. Mtu anapata kensa ya sehemu ya kujisaidia, ni hatari zaidi. Kwa hiyo mfumo wa choo ni lazima urekebishwe. Lakini pia mwanamume ambaye hawezi kupata choo vizuri, basi pia ana shida kwa mke wake. Lakini pia kama hupati choo vizuri, utakosa usingizi na utakosa amani tu, hauwi vizuri. Lakini faida ya pili, dawa hii ya mwisho hububia ni dawa ambayo poison, sumu mwilini. Vyakula vingi tunakula si salama, tunapumua hewa mara nyingine si salama, mamoshi manini, na si hatujali. Naam, sasa dawa hii inaondosha sumu mwilini. Kwa nini unaondosha sumu mwilini? Kwa sababu mwili ukiwa una sumu unaanza kufa hisia ya mambo mengi sana. Unaguswa pahala hata usikii wala uhisi chochote. Lakini pia unaweza ukawa na maradhi, unaambiwa dawa hii imenisaidia, lakini wewe ukiitumia haikusaidii. Kumbe mwili wako umejaa poison nyingi sana. Inshallah, naomba nikome hapa. Sikutarajia kusema kirefu sana, lakini ndio Mwenyezi Mungu kakadiria hivi hayo niliyoyasema. Kwanza leo nilisahau kama ni siku ya kusema. Nilijipanga na mhadhara mmoja tu, lakini pia tulikesha sana usiku, kwa hiyo nilighafilika, na ninashukuru kusema, kwa sababu ingekuwa si habari hizi basi nisingepata kuyasema. Pengine yatawafaa watu haya yaliyozungumzwa, na usishangae hotuba zangu nyingi zisiniingize peponi, pengine hii ikaniingiza peponi. Kwa hiyo nishukurie nafsi yangu kukaa na kuendelea kufanya darasa hii, lakini pia niwashukuru watu ambao wamenihamasisha leo kufanya jambo kama hili na waendelee katika jambo hilo. Lakini pia shukurani nyingi zirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha. Kwa kumaliza maneno, bila shaka namba zetu zinapita katika vivyo vya simu yako au vya runinga yako. Na kwa taarufu zaidi, sisi tuko nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, pahala panaitwa Buguruni Rozana, mtaa wa Mivinjeni. Siku za nyuma tumetoa location, ukiandika tu kwenda kwa Sheikh Othman Michael basi utaona iko klipu kamili ikieleza location iliyokuwepo. Sambamba na hilo, tunazo namba takriban 10, piga tu utapata dawa yako inshallah khairi. Lakini pia online ziko nyingi leo, so nimetawilisha sana, nisiseme sana, nihitaji online moja, Othman Michael Online TV. Usisahau kusubscribe kwa sababu upate kuona pia vipindi endelevu vya hapa na pale, lakini pia kuiunga mkono ipate kuwa na watazamaji zaidi, kwa sababu pia ukiachia kipindi ukaona kimetazamwa na wengi unafurahia kwamba watu kumbe wanafuatilia. Tunakushukuruni sana na dua zenu mnazotuombea zinatufikia, na tunashukuru sana, alhamdulillah. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.